Hello, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa FETY Media, natumai uzima wa afya kabisa. Nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya FETY Media kusubscribe na kuturn on notification ili pale ambako tunakuwa tunaachilia video mpya huwa kwanza kabisa kuzipata. Na kama ilivyo ada ya kipindi chetu, ni kipindi ambacho kinahusiana na masuala ya jamii, especially masuala ya mikasa ya kimahusiano, mapenzi na maisha. Mbele yetu leo tuko na dada ambaye amekutana na mambo makubwa mazito ya kusikitisha. Unataka kujua ni nini haswa? Please fuatana nasi mpaka tamati. Eh bwana dada, habari yako?
Salama za saizi.
Salama. Pengine tungependa kujua na wafuatiliaji wetu wangependa kujua unaitwa nani?
Naitwa Shaifa Amadi.
Dada Shalfa Amadi. Tungependa kujua pia unajishughulisha na biashara gani haswa?
Sina biashara yoyote hapa nilipo, ni mgonjwa wa miaka kama 6 au 7.
Na pengine tungependa kujua unasumbuliwa na ugonjwa gani na huo ugonjwa ulikuanza mpaka sasa una muda gani?
Na muda na miaka kama toka 2014 mpaka sasa.
Na chanzo cha ugonjwa hasa kilikuwa ni nini?
Chanzo cha ugonjwa wangu ni ulianza tu mguu mmoja kukosa nguvu, ukafuatia mkono, kakakaa, ukafuatia pamoja na kiuno kikakosa nguvu. Kakakaa badala ya mwezi hivi ukafuatia na mguu wa pili wa kulia pamoja na mkono wake. Kutoka chini kushuka, kutoka kwenye kiuno kushuka chini kote hakuna nguvu. Ndio mwanzo wa ugonjwa wangu. Hivyo hivyo nilihangaika hospitali hapa na hapa, huku na huku, nikaenda sijui huku naambiwa huku hivi naambiwa hivi, basi mpaka leo hivi nilivyo.
Pengine kwa muda ulikuwa unasumbuliwa na huo ugonjwa ulipokuanza, ulikuwa unaishi na nani? Aidha familia au ulikuwa na mwenza wako ambaye ulikuwa unaishi naye?
Huu ugonjwa umenikuta nipo kwa mume wangu. Umenikuta nipo kwa mume wangu, nilivyoona kidogo huu mguu nimekosa nguvu, na kipindi hiko nilikuwa na mtoto wa miezi miwili. Kwa hiyo nikaamua niondoke, akanipeleka kwa dada yangu. Nikaishi kwa dada yangu, dada yangu naye akaanza kuumwa. Dada yangu akaanza kuumwa, ikabidi anirudishe hapa kwa wazazi, ni kwa baba na mama. Lakini mama yangu kafariki, yupo na baba yangu. Nikarudishwa hapa nyumbani, njoo mpaka leo.
Tangu siku hiyo unaondoka pale nyumbani kwa mmeo, pengine tungependa kujua mumeo amehangaika vipi juu ya hali yako wewe ya ugonjwa?
Kiufupi nilivyoondoka mimi pale, niliondoka mimi kama mimi sikuchukua kitu chochote, kwa kutokana nilikuwa nimeenda kwa dada, nikachukua tu vinguo vya mtoto na vinguo vyangu. Nikaenda. Nilipofika kule, yeye nikamwacha pale, maana tulipanga. Tulikuwa tunaishi Buza. Tumepanga, mimi nikaondoka, yeye baada ya kukaa pale amekaa, baki anakuja mara moja moja kuja kuniangalia. Anakuja na kuondoka, anakuja na kuondoka. Mpaka mimi nilivyorudishwa hapa. Akakaa baadhi ya kama si miezi mingapi sijui na yeye. Siku tumelala wote, tunaamka asubuhi, akapanganika akaondoka. Nikajua anaenda kwenye mishemishe zake za kwenda na kurudi. Ndio toka siku hiyo hadi huu naongea. Simjui aliko. Huko tuko tumepanga, mimi niliacha vitu vyangu vyote, hajanirudishia hata kitu kimoja.
Mbona mpaka sasa hajajulikana yuko wapi?
Sijafahamu yuko wapi.
Na pengine ujaribu kuulizia wale watu wake wa karibu, familia au marafiki ili kujua kama mume wako yuko wapi.
Familia kama familia hapa na ndugu yangu wanasikia mara yupo kwao, mara yuko huko, yani sehemu maalum, kusema yuko sehemu maalum hajulikani.
Na pengine turudi katika hali yako wewe sasa ya ugonjwa. Umesema kwamba ugonjwa ulikuwa umekuanza, ulikuwa uelewi ni nini. Na umesema umezunguka hospitalini. Tungependa kujua huko hospitali ulipokwenda ni majibu gani ambayo alikuwa anayatoa juu ya ugonjwa wako?
Kipindi cha kwanza nilivyoenda nilikuwa naambiwa pressure. Hiyo itakuwa ni pressure, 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 napewa dawa natumia, lakini hivyo hivyo pressure, pressure, napewa dawa natumia. Jibu la kusema ugonjwa nilikuwa naambiwa zaidi ni pressure tu, kutokana na ilikuwa miguu ilikuwa inaanza na kujaa. Kwa ni kwamba hii pressure, pressure, sijaambiwa neno lingine zaidi ya hapo hospitali nilivyoenda. Lakini siku hadi siku miguu ndio inakosa nguvu hata kidogo, siwezi kuinuka. Hapa nilipo ni wa kuinuliwa kupelekwa ndani, wa kurudishwa, wa kuchukuliwa kuwekwa kwenye ndoo, mambo ya msaada kujisaidia, kila kitu natumia kwenye ndoo. Familia yangu ibebe kamwage kama mkojo, kujisaidia choo kikubwa, choo kidogo, ni kila kitu hapo hapo. Hapo hapo. Siwezi kwa kila kitu. Kwa hiyo huku kote mawasiliano nguvu sina.
Na pengine katika familia yenu kuna mtu yote ambaye alikuwa amepata ugonjwa huu wa ghafla?
Hapana, hakuna.
Na hakuna labda swali ambalo lilikuwa limekujia kichwani, labda pengine nachezewa, ni mambo ya Kiswahili?
Kusema kweli hayo katika uhangaikaji huku na huku nilivyoshindikana hospitali, ikabidi familia na kidogo kuhangaika huku na huku tena ndio upande wa pili. Ndio hivyo unaambiwa mambo unavyoenda kwa mganga ukose kuambiwa jambo. Hiyo imetokea, unaweza kuambiwa si kafanywa hivi, kafanywa hivi, lakini vile vile moto nimehangaika kuhusu dawa nini nimetumia. Na familia ile riziki inayopatikana ya kula inaenda kwa mganga na hakuna manufaa yote. Ndio toka siku hiyo sijahangaika kwenda wote zaidi, nipo tu hapa nyumbani na familia yangu.
Kwa ina maana kwa upande wa kwako wewe sasa na upande wa mwanaume ambaye amekukimbia, kwa upande wa mwanaume wanatoa mchango wote juu yako, maana wewe tayari ni mama ambaye umezaa na mwanawe,
Sina msaada wowote
na toka uanze kuuguliwa hawajawahi kuchangia msaada wote yule.
hata siku moja.
Na tungependa kujua huko nyuma, pengine ndio mlikuwa mnaishi na familia ya mwanaume, mlikuwa mnaishi vipi?
Familia ya mwanaume nyingi nipo huko kwao, hapa ni baadhi tu alikuwa na dada yake, lakini familia kubwa nipo kijijini kwao, haipo hapa.
Vipi kwa dada yake ambao mlikuwa mko karibu kwa kipindi hicho?
Kwa dada yako kipindi hiko na hivi ana majukumu yake na yeye amani yake, maisha yake, na kiufupi sio maisha yale. Kwa hiyo kidogo anachopata kwa nani yake huwa anamtembelea, lakini sio ule msema msaada mkubwa hamna, kutokana na hivi maisha yake ni magumu sana. Na hivi ana mume na nini, anaishi tu, kufanya biashara tu ndogo ndogo anaifanya, ana familia vile vile na yupo kwenye nyumba za kupanga.
Na pengine tungependa kujua zaidi kutoka kwako, pengine ni msaada upi ambao ungependa kuwaomba hapa wafuatiliaji wetu ambao wanatufuatilia, uongee sasa.
Msaada ni kama hivyo, mimi nipo mimi kama mimi unavyoniona, familia yangu vile vile familia yangu ni duni, haina msaada kutosheleza. Na mtoto kama hivyo niliachiwa mwaka huu kwanza la kwanza, sina msaada wa mtu kuanzia masuala ya shule, kula kwake, kuvaa kwake, pamoja na mimi mwenyewe pia. Maisha yangu ndio hayo.
Ungependa wafuatiliaji wetu hapa wanaotufuatilia sasa hivi wakusaidie katika sehemu ipi hasa?
Yaani sehemu za kusaidiwa kama vile nilivyokuambia. Naweza kukuambia kama hivyo. Kula kwa mwanangu shida, kula kwangu mwenyewe shida, kuvaa kwa mtoto wangu shida. Yaani kiufupi ni maisha yangu yote nini? Ni magumu. Sijaliona kusema itakuwa afadhali katika maisha yangu, sijaliona.
Pengine una idea yoyote labda ile, ningependa kujua kwa hali uliokuwa nao unaweza kufanya biashara yoyote ile hapa na pale,
Biashara kama biashara mwenyewe zamani vile biashara nilikuwa nafanya, kama biashara ni ya kukaa hapa hapa nyumbani, kama ya kufanyia hapa hapa naweza nikafanya.
na pengine mtaji wake unakosi shilingi ngapi haswa?
Kama biashara kilivyofanya biashara kama biashara ya kusema kama mimi hapa nyumbani pengine nitafanya biashara kutokana nipo na mdogo wangu yule karibu, yule anajiweza, naweza nikasema naweza kufanya hata biashara ya kuuza samaki kama hiyo, sijui miguu ya kuku. Hizi biashara ndogo ndogo naweza zikafanyikana kutokana na yeye mwenyewe hajawahi kufanya biashara ya kusema zaidi ya hizo. Hizo ndio biashara tulikuwa tunaziweza ndogo ndogo. Hata kipindi hiko mwenyewe niko mzima, nilikuwa tunajishughulisha na biashara hizo za samaki, miguu ya kuku, sambusa, ndio biashara hivyo.
Okay, tungependa utaje namba hii tujue, maana kuna watu hapo baadhi watakuwa wameguswa kutokana na the way ulivyosimulia toka mwanzo ama ilivyokuanza mpaka sasa. Kwa hiyo tungependa uzitaje namba zako ambazo ziko hewani na ambazo utapatikana kwa urahisi.
Namba yangu ni 065 0685 82 99 77.
Ungerudia tena?
0685 82 99 77.
Okay, basi nikushukuru.
Nashukuru nawe pia.
Wafuatiliaji yetu wa FETY Media, kama ulivyosikia hapo mwanzo mpaka sasa tumefika tamati, ni dada ambaye kiukweli anahitaji msaada wa kusaidiwa. Kama alivyosema, hana msaada wowote ule, especially katika familia yake bado hali haiko vizuri, na upande wa mume wake ndo na wenyewe bado hauko vizuri, na kama alivyosema kwamba mume wake Ameondoka angali amemwacha na mtoto mdogo, mwaka huu hapa ndo yuko darasa la kwanza. Kwa hiyo tungeomba mfuatiliaji wetu wa FETY Media umchangie kwa kupiga hizo namba ambazo amezitaja, na tunaomba tu mnapokuwa mnawatafuta watu kama hawa muwe na lengo la kuwasaidia, sio kuanza kwa kejeli au kuanza kurusha maneno ya ajabu ajabu ambayo sio faa kijamii. Kama umeguswa basi mchangie kwa lolote, na wewe ambaye pengine huna uwezo, lakini tunahitaji komenti zako hapo chini ili kwa ajili ya kutoa faraja na mwingine kadha wa kadha. Namba yake kama alivyotaja hapo mwanzoni jamani, na jina
Sharifa Ahmad Rashid.
itatokea jina,
Kwenye jina la kitambulisho. Jina la kitambulisho cha usajili, kusema kweli nisijasajili kwenye nani kitambulisho changu, lakini kuna kakaangu ndiye alionisajilia. Ile jina sijui ni tatu, ni la mwanaume sio babu Ali hivi.
Lakini namba si ni sahihi uliyoitaja?
Namba ni sahihi hiyo hiyo.
Basi haina shida, nadhani utapata vivyo kabisa. Na nikumbushe tu kwa ambaye bado ulikuwa hujasubscribe channel hii ya FETY Media, kusubscribe, kushare, kulike na kutoa comment zaidi. Turn on notification ili pale ambako unakuwa unaachia video mpya wa kwanza kabisa kuzipata. FETY Media, better for life.